Ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma imetoa ufafanuzi kuhusiana na habari iliyokuwa imeenea katika mitandao ya kijamii kuwa ofisi hiyo imemnyang'anya Mheshimiwa Freeman Mbowe gari ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Na taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Ofisi ya Bunge inapenda kuutaarifu umma kuwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe hajanyang'anywa gari kama ambavyo imepotoshwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kilichotokea ni kwamba gari hiyo imerudishwa nchini ili dereva wa gari hilo afuate taratibu za kupata kibali cha kusafiri nje ya nchi. Ni vema ieleweke kuwa ni kweli gari yenye namba STL 4587 aina ya Toyota Prado imetengenezwa maalum kwa ajili ya kumhudumia kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni katika kutekeleza majukumu yake ya kikazi na binafsi hapa nchini. Kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni aliomba gari limhudumie mjini Nairobi nchini Kenya, ambapo ofisi ya bunge iliridhia ombi hilo na kuomba taratibu zizingatiwe. Hata hivyo, ofisi iligundua kwamba gari lilikwenda Nairobi na dereva hakupata kibali cha kusafiri nje ya nchi ambacho kila mtumishi wa umma anayesafiri nje ya nchi lazima apate kibali hicho kutoka kwa katibu mkuu kiongozi, yaani Chief Secretary. Hivyo basi, kwa kuwa taratibu zilikuwa hazijakamilika, dereva aliambiwa arejeshe gari hilo nchini na kuliegesha katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha hadi taratibu nyingine zitakapokamilika. Dereva yupo Dodoma anakamilisha taratibu ili ofisi iweze kumwombea kibali Ikulu, ndipo anaweza kurejea nchini Kenya kwa ajili ya kuendelea kumhudumia kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Ni dhamira ya ofisi ya bunge kuendelea kumhudumia kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kufuata misingi na kanuni za utumishi wa umma na zile za bunge bila kuchanganya na siasa. Ofisi ya bunge inauhakikishia umma kuwa taratibu zikishakamilika, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni ataendelea kuhudumiwa popote atakapokuwa. Imetolewa na kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, ofisi ya bunge Dodoma, tarehe 28 Septemba 2017.